So yes, twende moja kwa moja kwenye trending story na wiki hii bwana, trending story ambayo ina trend kwetu lakini pia ina trend duniani because mshiriki ambaye alienda kutuwakilisha Tracy Nabukeera Miss Tanzania 2023 lakini pia Miss Supranational Tanzania 2026 ambaye aliondoka mwanzoni mwa mwezi wa saba na akaenda kutuwakilisha huko Poland. Amerudi na taji la Miss Supranational Africa. So yeye ndo mwakilishi wa Africa yani yeye ndo mshindi wa Miss Africa Supranational duniani. So yes, yeye ndo anatuwakilisha sisi wa Tanzania na ametoa hilo taji wiki hii inayoisha na amefanikiwa kurudi Tanzania tayari, na tunampa maua yake kwa sababu kwa nafasi hiyo sisi kama Watanzania ilikuwa ni mara yetu ya kwanza kwenda kushiriki kwenye mashindano ya Miss Supranational. Lakini pia ukiachana na hivyo, kuna nchi takribani zaidi ya 40 ambazo zinanyang'anyia hicho kinyang'anyiro cha Miss Supra Africa, lakini pia ukiachana tu na Africa, pia duniani. So yes, amejitahidi sana kwa sababu ameingia top 12 kwenye upande wa duniani na baada ya kuchukua top 12 akaenda kuchukua taji la Miss Supranational. Na tutambue kwamba Tracy Nabukeera ni Miss Tanzania 2023, alituwakilisha lakini hakupata nafasi ya kwenda kutuwakilisha Miss World kwa sababu ya uongozi ulimzuia au alikuwa amepishana na uongozi kwa kipindi kile wakati ameshikilia hilo taji. So yes, hiyo ni trending story ya kwanza tumeandalia siku ya leo. So trending story ya pili ambayo tumeandalia wiki hii inatokea hapa hapa Tanzania. Tunajua Miss World Tanzania tayari ametoka, ashaondoka, ameenda Vietnam kwenda kutuwakilisha sisi wa Tanzania kwenye Miss World ambayo tayari imeshaanza kama umefuatilia, na Miss World inatarajiwa kufanyika fainali mwishoni mwa mwezi wa 9 hapo, na tunatarajia kumuona Trisha akipeperusha bendera yetu hapo India. So yes, tukiona nafasi ya kumsupport, msupport, tukiona nafasi ya kumcommentia, comment, ukipata nafasi ya kushare post au kutia hela yako kwa namna yako yoyote, she needs help because sisi kama Watanzania kule kuwakilishwa na kufanya vizuri inatupa nafasi kubwa sana kujitangaza kama Watanzania. So yes, ni nafasi kwetu sisi, so let's wish her all the best. Na yes, let's her do the best of her best because we know anaweza na ataweza. So let's go a short break. Tukirudi tunafanya interview na mtu ambaye ana design mambo ya ubunifu, mambo ya utamaduni, nguo za utamaduni, ya uhalisia wetu kama Watanzania. So nataka kumjua ni nani, stick around, go tell your friend to tell your friend kwa sababu tukirudi tuna interview 30 minutes as usual. Fashionista, we don't let you down. So let's go and take a short break, then we'll be back.